Rais William Ruto amekiri kuwa uchumi wa taifa uko taabani, akipendekeza mikakati mipya ya kubadili hali. Miongoni mwa mikakati aliyopendekeza rais ni kupunguza matumizi ya serikali katika wizara mbalimbali ili kuokoa angalau shilingi bilioni 300 mwaka huu wa kifedha. Katika hotuba yake kwa bunge la 13, rais amesema sharti halmashauri ya kukusanya ushuru nchini KRA ibadilishe mfumo wa kuwafikia walipa ushuru pasi na kuhangaisha ili pato la kitaifa liweze kuongezeka. Aidha, wakati huo huo, Rais William Ruto sasa anasema kuwa serikali inatafuta mbinu za kuwasaidia Wakenya walio kwenye sekta ya biashara ndogo ndogo kuweka akiba ya uzeeni. Kwenye hotuba yake kwa kikao cha bunge la kitaifa na lile la seneti, rais amesema mfumo wa sasa wa kuweka akiba kupitia hazina ya NSSF hauwezi kumsaidia mtu anapostaafu kazini. Brenda Wanga ana maelezo zaidi.
Just entering the chamber, followed by the
Hotuba ya kwanza ya rais kwa bunge la kitaifa na lile la seneti liliangazia hali ya Wakenya baada ya kustaafu kazini. Rais akizungumzia mabadiliko katika hazina ya malipo ya uzeeni ambapo kwa sasa mwajiriwa anaweka kando shilingi 200 kila mwezi ambazo atatumia atakapostaafu, akisema fedha hizo hazitoshi.
There is no retired Kenyan today who is living on their NSSF retirement benefits. The meager current contribution of Kenya shillings 200 a month adds up to 72,000 over 30 years. There is no rate of return on earth that can grow this into an adequate pension. I mean, we just have to be honest with ourselves.
Upungufu ulioko katika kuweka akiba sio tu kwa serikali bali pia katika sekta ya kibinafsi, swala ambalo limechangia hali ngumu ambayo watu wanakumbana nayo.
Not surprising, many Kenyans scrambled to provide for themselves by investing in the 50 by 100 plots of land, thereby exacerbating the problem of land fragmentation, price inflation, as well as land fraud.
Serikali sasa inataka kubadilisha taswira hii kwa kuwahimiza Wakenya, haswa wale walioko katika sekta ya biashara ndogo ndogo, kuweka akiba ambayo itawasaidia baadaye. Rais akisema serikali itaweka mikakati ya kusaidia katika juhudi hizi.
I will be proposing a national savings drive to encourage those in the informal sector to set up their retirement savings plan. For every 2 shillings saved in the scheme, up to a maximum of 6,000 a year, the government will contribute a shilling for every 2 shillings saved by the private sector. Meaning that every Kenyan who will save 6,000 a year, the government of Kenya will give them 3,000 shillings.
Mapendekezo ya rais yanatolewa wiki moja tu baada ya mahakama ya leba kufutilia mbali mswada wa hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni NSSF na kusitisha mara moja waajiriwa kukatwa mishahara kwa ajili ya hazina hii. Mahakama pia ilizuia NSSF kutumia vipengee vya mswada huo kwa waajiriwa wanaotumia njia tofauti ya kuweka akiba ya uzeeni. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.